Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Marekani na Umoja wa Ulaya umeionya Sudan juu ya uteuzi wa waziri mkuu mpya baada ya kiongozi wa kiraia Abdallah Hamdok kujiuzulu katikati ya maandamano ya kuupinga utawala wa kijeshi. Marekani, Uingereza, Norway pamoja na Umoja wa Ulaya wamesema hawatamuunga mkono waziri mkuu atakayeteuliwa iwapo wadau wengi wa kiraia hawatohusishwa. Taarifa yao ya pamoja iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani pia imetoa wito wa kuendelea kwa maandalizi ya uchaguzi uliopangwa kufanyika mwaka 2023 chini ya makubaliano ya kipindi cha mpito. Mataifa hayo aidha yamesema bado yanaamini katika mabadilishano ya madaraka kwa njia ya demokrasia, huku yakitoa onyo kwa jeshi iwapo halitochukua hatua za kusonga mbele. Kiongozi wa utawala wa kijeshi General Mahamat Idriss Deby katika ujumbe wake wa jadi kwa taifa ametangaza tarehe ya kuanza kwa mazungumzo ya kitaifa ambayo ni Februari 15. Kinyume na matarajio yote, rais wa baraza la mpito la kijeshi General Mahamat Idriss Deby ametangaza kuwa mazungumzo ya kitaifa katika taifa la Chad yatafanyika katika tarehe hiyo. Hata hivyo, baraza la mawaziri lilikuwa limepitisha kwamba mazungumzo hayo ya kisiasa yangefanyika kati ya mwezi wa Novemba na Disemba katika mwaka uliopita wa 2021. Mazungumzo hayo ambayo yanapaswa kufanyika bila miko yanapaswa kuwezesha kutengenezwa kwa katiba mpya ambayo baadaye itapitishwa kwa kura ya maoni kwa wananchi wote wa taifa hilo la Chad. Inapaswa pia kufuata uchaguzi mkuu ulio huru, wa uwazi na wa kidemokrasia. Jeshi katika taifa la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini imefyatua tena kombora kuelekea katika pwani yake ya mashariki. Kwa mujibu wa taarifa ya muungano wa wakuu wa utumishi katika jeshi la Korea Kusini, kombora hilo limerushwa katika bahari ya mashariki mwa rasi ya Korea, ingawa hakukutolewa taarifa za kina. Mlinzi wa pwani ya Japan amesema kwamba kupitia taarifa yake, kombora hilo huenda likawa ni kombora la masafa marefu. Korea Kaskazini inakabiliwa na vizuizi vya kimataifa kutokana na tabia zake za kujaribisha makombora, lakini imeendeleza vitendo hivyo mara kwa mara. Jaribio hilo linaweza kuwa ni la kwanza kwa mwaka 2022 katika taifa hilo. Linafanyika siku kadhaa mara baada ya kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un wiki iliyopita kuapa kuendelea kujiimarisha kijeshi zaidi. Rais Joe Biden wa Marekani anaongoza maadhimisho ya mwaka mmoja tangu tukio baya kabisa la uvamizi wa jengo la bunge la Capitol Hill la Januari 6 lililotokea mwaka jana. Taarifa kutoka ikulu ya White House imesema kwamba Rais Biden atatumia siku hiyo pia kuwakumbuka mashujaa wa vikosi vya usalama katika tukio hilo, pamoja na kuelezea ukweli wa kilichotokea na kazi iliyosalia kwa taifa hilo katika kuimarisha demokrasia. Biden na makamu wake Kamala Harris watazungumza katika maadhimisho hayo katika ukumbi wa bunge. Ikumbukwe Januari 6 mwaka jana, wafuasi wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump walivamia bunge katika jaribio lililoshindwa la kuzuia zoezi la kuhesabu kura za wajumbe maalum maarufu kama Electoral College zilizompa ushindi Joe Biden. Donald Trump alifuta mkutano wake na waandishi wa habari aliopanga kuufanya huko katika eneo la Florida katika maadhimisho hayo, akisema atazungumza katika mkutano wa hadhara utakaofanyika Januari 15. Chama cha mrengo wa wastani cha Rais Emmanuel Macron wa taifa la Ufaransa kimepata pigo baada ya vyama vya upinzani kuungana kuzuia mswada wa kuimarisha hatua za kupambana na virusi vya korona baada ya serikali hapo jana kulikomboa baraza la chini bunge la kitaifa kuendeleza mjadala kuhusu agizo la pasi ya afya. Katika upande wa Republicans wa mrengo wa kulia LR umeungana na vyama vya mrengo mkali wa kulia na mrengo mkali wa kushoto kusitisha mjadala huo. Mswada huo ulitarajiwa kuidhinishwa ifikapo mwishoni mwa wiki, Hata hivyo, chama cha Macron cha LREM kinachodhibiti bunge kimepata pigo kwa kuwa wabunge wengi hawakuwepo wakati wa kura kuhusu mjadala huo ilipopigwa. Msemaji wa serikali Gabriel Attal amelaani alichokiita ni mapinduzi ya kuratibiwa ya upinzani, akisema wanataka kuvuruga kalenda ya kupitisha mswada huo kwa sababu za kisiasa. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda na mwanamuziki Bobi Wine ameachia wimbo kwa jina la Ogenda, neno la Kiganda ambalo linamaanisha utaanguka. Wimbo huo unamlenga Rais Yoweri Museveni moja kwa moja kwa sababu ya kile kinachodaiwa kuwa amekiuka ahadi yake ya kuleta demokrasia katika taifa hilo. Kiongozi huyo wa upinzani Bobi Wine amewaambia waandishi wa habari kuwa amelazimika kufichua uhalifu uliofanywa chini ya utawala wa Rais Yoweri Museveni sababu picha zilizotumika katika video zinatisha. Kiongozi huyo amesema kwamba utawala nchini Uganda umewekeza fedha nyingi kuficha ukatili huo ambao ameutaja kuwa unafanywa na Museveni. Bobi Wine amesema vyombo vya habari katika taifa la Uganda vimezimwa na njia pekee ya kufichua uwezo huo ni kupitia muziki. Amesema haki inaweza kupatikana pale tu watakapoweza kufichua uhalifu, na ndiyo maana ameendelea kuibua, na hivyo ndivyo ambavyo ameona ni njia pekee wanayoweza kupambana. Mjumbe maalum wa Marekani katika pembe ya Afrika Jeffrey Feltman atasafiri hadi Ethiopia katika wiki hii ili kufanya mazungumzo na mamlaka kuhusu vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimeripotiwa kuendelea. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba Bwana Feltman alikuwa ajadiliane na maafisa wakuu kuhusu matarajio ya kupatikana kwa amani mpakani. Katika siku za hivi karibuni, waasi wamerejea katika ngome yao katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Serikali ya Ethiopia imesema wanajeshi wake hawatafuata waasi katika eneo hilo. Ziara ya mjumbe huyo maalum inakuja mara baada ya taifa la Marekani kuondolea vikwazo Ethiopia upendeleo wa kibiashara kutokana na madai ya kiukwaji wa haki. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.